Kwa hivyo dunia inatawaliwa na Ibilisi, ndio maana kuna kifo, ndio maana kuna mateso, ndio maana kuna shida mbalimbali. Kwa sababu gani? Ibilisi alienda kuzungumza na Adamu na Hawa akawadanganya. Qur'ani inasema hapa faazallahuma shaitanu anha faakhrajahuma mimma kana fiha, aliwaterezesha. Ukisoma katika surati Al-Araf, ukasoma katika surati Swadi, hii stori inaeleweka vizuri sana kwamba shetani alikwenda pale akawadanganya, wakateleza, wakasahau, wakavunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Fa akhrajahuma mimma kana fi. Kwa hivyo Ibilisi akawatoa mle, akawaweka katika mamlaka yake, akaanza kuwatesa, alafu hii dunia akaishika yeye. Kwa hivyo kizazi cha Adamu ambayo ni mimi na wewe tunateseka kwa sababu ya hii kitu. Waislamu naomba mnielewe sana, tutakapofika kwa Isa bin Maryam na damu ya Yesu hapa ya Isa bin Maryam, kwa nini tunahitaji kumjua Isa bin Maryam kwa wakati huu na damu, kama alikufa au hakufa pale? Kwa nini tunasema Isa bin Maryam alikufa? Hapa ndo pana inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, Isa na Adam ni sawa. Hata katika Warumi sura ile ya 12, dhambi iliingia kwa kupitia mtu mmoja na iliondolewa na mtu mmoja. Ni dhambi gani? Muislamu anaanza kuleta ubishi tu, anasema wewe bwana yani mimi ni zini alafu dhambi zangu za kuzini. Hajaelewa kwamba Yesu ameondosha dhambi za zinaa za ni hapana. Kuna dhambi hii ya asili ya wanadamu ambayo tunazaliwa nayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza juu ya kila mwanadamu akizaliwa anaguswa na shetani, anaingiwa na shetani, anaitwa karinu. Yule shetani anayemwingia mwanadamu ni kwa sababu ya kosa la Adamu. Sasa huyu karinu ambaye anayemwingia mwanadamu, Isa bin Maryam ndiye ana kazi ya kumtoa. Ndio maana tunahitaji shahada ya tatu. Adam alipopoteza hii dunia, alipovunja agano na Mungu, hii dunia ikamilikiwa na Ibilisi, ikamilikiwa na shetani. Kisha Mwenyezi Mungu akatangaza vita baina ya wanadamu na shetani. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwun, hakika shetani ni kwenu nyinyi ni adui, fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni kuwa adui. Katika Biblia Mwanzo 3:15 Mwenyezi Mungu ametangaza vita baina ya uzao wa mwanamke pamoja na uzao wa nyoka. Kwa hivyo hii dunia tuliipoteza, kuirudisha lazima tupigane vita, lazima tupigane vita kuirudisha. Tunaanza kupigana na Ibilisi mwenyewe na uzao wake. Ndio Agano Jipya ni kupigana Ibilisi na uzao wake, majini, mapepo. Ili kutengeneza taifa tunapigana sasa na Ibilisi. Kumbuka Yesu Kristo alipokuwa kule nyikani siku 40, Ibilisi alimwambia dunia yote iko mikononi mwangu, ukisoma katika kitabu cha Luka pale. Kwa hiyo lazima tupigane na Ibilisi, tusipigane na wanadamu. Vita vyetu sio vya damu na nyama. Tunahitaji kuanza upya ibada za kuabudu katika roho ili tuweze kumfikia Ibilisi. Lazima twende katika ulimwengu wa roho. Hauwezi kuingia katika ulimwengu wa roho bila Isa ibn Maryam, kwa sababu yeye ni ruhu min Allah, ni roho wa Mungu, wa kalimatu min Allah, na ni neno la Mungu. Hivi vyeo viwili vya Isa ibn Maryam, ruhu min Allah, roho wa Mungu na neno la Mungu, ndio vinatupa sisi mamlaka ya kupigana na Ibilisi na kizazi chake, mafrimasoni hawa, na kuweza kulirudisha taifa la Mungu. Hiki ni kitabu cha Sahih Bukhari, kila mtu anacho duniani kote. Mtume Muhammad anazungumza juu ya hii shahada ya tatu. Ni hadithi ya 3435. Anasema hivi, 3435 kutoka kwa nani? An Nabii sallallahu alaihi wasallam qala man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammad abduhu wa rasuluhu wa anna Isa Abdullah wa rasulu wa kalimatu wa alqaha ila Maryam wa ruhu minhu waljannatu haqu wannaru haqu adkhalahu Allahu aljanna. Shahada sasa inaongezeka kwenye akhiru zamani, katika hii dunia ambayo tuko chini ya Yaajuja wa Maajuja. Isa bin Maryam inaongezeka katika shahada, ndio inaitwa Agano Jipya. Sasa kuamini Isa bin Maryam kwamba ni kalimatu minallah, ni ruhu minallah, hii ni access point ya wewe kwenda kupigana na Ibilisi na kutekeleza ile fatakhidhuhu adu, kupigana na mashetani, kupigana na majini. Qur'ani ndio fimbo yenyewe ambayo tulionayo ya kuweza kufanya kazi zote hizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Sahih Bukhari, nafungua kitabu cha Sahih Bukhari hapa, hadithi ya 2222. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi la yushikana ayanzila fikum ibnu Maryama. Kila Mtume anasema, naapa kwa yule mwenye kumiliki nafsi yangu, atakushukieni Isa bin Maryam. Ni kwa ummati Muhammadi wote. Kila Muislamu saizi lazima Isa bin Maryam ashuke katika maisha yake ili aweze kufanyika kalimatu minallah, aweze kufanyika ruhu minallah, aweze kuwa na uwezo wa kupambana ili atoke kwenye matatizo. Leo watu wanahangaika na rukia, kumekuwa na utapeli mkubwa sana. Huwezi kumsomea mtu rukia saizi ikafanya kazi. Wote mnaoona mashehe hapo wote ni waganga, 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 waganga. Hakuna mtu anaweza akamwombea dua saizi ikafanya kazi mtu bila Isa bin Maryam. Wote mnaona mashehe wote wa tasawuf wote ni waganga watupu. Hakuna mtu anayesoma dua saizi bila msaada wa mashaitani. Ibilisi alichokifanya ameichukua hii Qur'ani akawafundisha Waislamu mashehe uchawi, kwa sababu hii elimu ilikuwa haijaingia. Hatuwezi kuwalaumu mashehe, wafanyaje sasa? Lakini sasa hii ni elimu mpya, lazima tusikie kwamba kupitia shahada ya tatu hii, kupitia Isa bin Maryam, tunaenda kufanyika sisi kuwa na nguvu ya kupambana na Ibilisi laanatullah, ili aweze kuachia tena maisha mazuri na tuweze kurudi kufanyika kwa daulatil Islam.